Mei 5 mwaka 2021, taarifa iliyofika mezani kwetu kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu inaeleza kwamba kesi inayowakabili mfanyabiashara James Rugemalira pamoja na Habaida Seth kesho inatarajiwa kusikiliza maombi ya Habaida Seth pamoja na Joseph Makandege walioonyesha nia ya kukiri makosa yao, yani plea bargain, kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Washtakiwa hao waliomba kuingia kwenye majadiliano ambao ni Seth pamoja na Makandege, huku Rugemalira yeye akiomba upelelezi ukamilike. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo kuisababishia serikali hasara ya dola za Kimarekani milioni 22. Seth pamoja na Rugemalira wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kula njama, kujihusisha na mtandao wa kihalifu, kugushi nyaraka, kutoa nyaraka za kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kutakatisha fedha na kuisababishia serikali hasara ya hizo dola za Kimarekani zaidi ya milioni 22. Kwa taarifa zaidi ni kusimpenda mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii at Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.